بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia أدعية مأثورة في أبواب متفرقة. Hapa atataja dua zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam, lakini hakuhusisha mlango maalum, na pengine baadhi yake tushawahi kuzisoma huko nyuma. Na huu ndio mlango katika Amalul Yawmi wal Layla ambao baada yake ndio mlango wa mwisho. Kwa tutarajia Allah akitupa uhai na uzima, kwenye darasa itakayofuata za kumalizia kilichobakia katika kitabu. Qala hafidhahu Allah ta'ala: سنتناول فيما يلي أنواعا من الأدعية المأثورة في أبواب متفرقة مع الإشارة إلى شيء من معانيها. Kwa hapa tutasoma na kugusia aina za dua zilizopokelewa katika milango mbalimbali, pamoja na kuishiria baadhi ya adhkar atakazozitaja, ataeleza maana yake. وهي تدل على كمال هدي النبي صلى الله عليه وسلم وعظم شأن أدعيته. Na hizi adhiya zaonyesha ukamilifu wa mwongozo aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika ukubwa wa shani ya dua alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watanawuluha li jami'i abwab alkhairi fi jami'i shu'un alhaya. Adhiya za Mtume sallam zimegusa milango yote ya khairi katika kila jambo katika maisha ya Muislamu. Na hili mara nyingi ulitaja katika durusu mbalimbali za adhkar na dua, na kusema kuwa walillahi alhamdu wal minna, ukiangalia katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuta kuwa hakuacha sehemu katika maisha ya Muislamu isipokuwa amemfundisha dhikr ama dua katika sehemu kama ile. Taja chochote, rahamkallah, utakuta kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu kama hiyo amekufundisha useme nini ama uombe kitu gani. Maisha ya Muislamu kuanzia kuamka kwake asubuhi mpaka kulala kwake, mpaka ikiwa kutatokea katika usiku amegutuka, pia Mtume sallam pia ametufundisha, hakuacha. Hakuna sehemu yoyote amewacha kutufundisha dhikr au dua alayhi salatu wassalam. Na dua alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kamilifu zaidi, kwa sababu ukizitizama kama tutakavyoona hapa baadhi yake, kila lafdhi iliyotajwa katika ile dua ina malengo yake na ina makusudio kwa nini imetajwa namna ile. Na ndio maana twahimizana kuwa hatuna haja sisi ya dua zinazotungwa na watu ambazo pengine ndani yake waweza kupata jambo ambalo na nini La makosa. Shikana na dua alizotufundisha Mtume sallam, hazina makosa ndani yake hata kidogo. Hutouliza wewe katika dua aliyokufundisha Mtume sallam, hii yafaa kusema hivi, lakini mtu mwingine akikuandikia utasema je, hii iko. Unaona, utauliza kisha utakuta kwa hii kidogo lafdhi ina matatizo, imma ukaambiwa hii lafdhi hapa kuna kutawassal, tawassul ya kishirikina ama ya kibid'a, lakini hilo hutouliza katika dua aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famina sunnati an yaqula man labisa thawban jadidan, katika sunna anayevaa nguo mpya aseme Allahumma lakal hamdu anta kasawtanihi as'aluka khayrahu wa khayra ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Hii ni dua ya yule anayevaa nguo mpya. Utakuvaa ile nguo yako mpya nzuri, na mara nyingi huwa siku ya Eid, utakuvaa kanzu yako mpya, basi kuna hii dua alokufundisha Mtume sallam, lima rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa ghayruhuma min hadith Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استجد ثوبا سماه باسمه. Katika hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu asema alikuwa Mtume sallam idha istajadda ay labisa thawban jadidan, alikuwa akivaa nguo mpya, samahu bismihi imamatan au qamisan au ridaan, thumma yaqulu allahumma lakal hamdu anta kasawtanihi as'aluka khayrahu wa khayra ma suni'a lahu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu. Huitaja ile nguo kama ni imama, kwa hivyo yuomba dua katika ile imama yake mpya aliyoivaa. Kama ni kanzu, basi ile kanzu mpya aliyoivaa, sawa, ile kamis aliyoivaa, kisha yuomba hii dua. Wa qawluhu as'aluka khayrahu wa khayra ma suni'a lahu min a'zami khayrihi annahu yasturu 'awrata al-insan. Katika khairi kubwa ya nguo ambayo ni riziki kutoka kwa Allah ni kuwa ile nguo yastiri aura ya nani? Ya mwanadamu. Hii ni neema kubwa sana kuwa Allah ametujalia nguo ambayo yatustiri. Wayuwari sawatahu, kama tulivyotaja, wayujammilu hayatahu, na pia humfanya mtu akaonekana katika sura nzuri akiwa na ile nguo. Wayuhassinu madhharahu wa mandharahu, madhhari yake mtu akimtizama muona mtu amekaa vizuri, na kadhalika mandhari yake yafurahisha anapovaa ile nguo. Hizi zote ni katika kheri, ni katika kheri iliyoko katika hiyo nguo. Wa qawluhu wa a'udhu bika min sharrihi wa sharri ma suni'a lahu min a'zami sharrihi an yulbasa ala wajhi al-ashari wal-kibri wat-ta'ali ala al-khalqi. Katika shari kubwa ya nguo ni kuwa awe mtu ataivaa ile nguo kwa ajili ya kiburi, kwa ajili ya kuwaonyesha watu. Bimaana aweza mtu akamuona na ile nguo, mashallah mashallah, nguo nzuri, lakini watu kama wewe huwezi kuvaa kitu kama hiki, tafadhali usiniulize. La haula wala quwwata illa billah. Na jamaa amevaa, kisha mtu akamwambia mashallah, nguo yako nzuri, haya wajua bei gani kutoka juu mpaka chini? Hii bwana bei yake kadha. Yani wafanya litaali ala nas, ataka kuwafanyia kibri watu, awaonyeshe watu kuwa yeye amevaa. Hii ni katika shari ya nguo. Wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na jambo hilo, isije ikakupelekea wewe kuwadharau watu kwa sababu kile ulichokivaa katika mwili wako. Kisha qala Waman lam yuzayyin batinahu, yuzayyin yani mwenye kupamba, batinahu lam tughni anhu zinatuhu adh-dhahiratu shay'a, yoyote ambaye hatajipamba katika moyo wake, bimaana na nguo ya uchamungu, basi haimsaidii chochote ile nguo aliyoivaa nje katika mwili wake. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika kitabu chake aliposema, ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha, enyi wanadamu, tumekuteremshieni nguo za kuficha tupu zenu na nguo za mapambo. Lakini akasema walibasu taqwa dhalika khair, na nguo za uchamungu ndiyo bora zaidi. Nguo za uchamungu ndiyo bora zaidi. Dhalika min ayati llahi la'allahum yadhakkarun, hayo ni katika aya za Allah ili mpate kukumbuka. Kwa hiyo vazi lililo bora zaidi ni kuwa uuvishe moyo wako vazi la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna kheri ya wewe kupamba dhahiri yako na ndani yako uko uchi, waliyadhu billah, hauna kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. ويستحب للمسلم إذا رأى على صاحبه ثوبا جديدا أن يقول، nafikiri zote mkumbuka tuliwahi kupitia huko nyuma. Ukimuona ndugu yako amevaa nguo mpya, yapendekezwa umwambie tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Faqad rawa Abu Dawud an Abi Nadrata qala كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إذا لبس أحدهم ثوبا جديدا قيل له تبلي ويخلف الله تعالى. Walikuwa masahaba wa Mtume sallam, mmoja wao akivaa nguo mpya wenzake humwambia tubli wa yukhlifu Allah ta'ala. Nini maana ya maneno? Taeleza hapa. وقد جاء نحو مرفوعا من حديث أم خالد بنت خالد بن سعيد بن العاص رضي الله عنها، رواه البخاري في صحيح. وقولهم تبلي ويخلف الله فيه دعاء له بأن يبقيه الله ويبلى الثوب ويخلفه الله خيرا منه. Hapa ni kama wamuombea mwenzako Allah ampe umri mrefu, bimaana aivae ile nguo mpaka ichakae, bimaana ile nguo ichakae kisha Allah ampe nyingine nzuri. Umeona? Manake uvae ile nguo mpaka ichakae, Allah kurefushia umri wako mpaka ile nguo yako ichakae, kisha akupe na ya kheri baada ya hiyo. Kwa walikuwa wakiombeana hii dua tubli wa yukhlifu Allah. ومن السنة أن يقول المسلم لمن صنع إليه معروفا، na pia ni katika sunna Muislamu amwambie ndugu yake aliyemfanyia wema, jazakallahu khairan, Allah akulipe khairi. Na hapa kuna kosa ambalo mara nyingi sana nalisikia limeenea kwa watu wengi, mtu kumwambia mwenzake jazakallah kisha amalizikie hapo, jazakallah sharran, jazakallah ايش, yani jazakallah, Allah kujaze nini? Kwa sema jazakallahu khairan, yani Allah akujaze khair. Na hapa khairi, kila aina ya khairi ingia ndani yake. Angalia katika alfadhi za sunna, ndani yake ingia kila aina ya khairi. Kwa mwambie yule mtu jazakallahu khairan. Taib, je, akimwambia shukran? Naam, la ba'sa. Akimwambia shukran amemshukuru kwa kile kitendo cha khair alilomfanyia, lakini hajafikia ule upeo wa kumshukuru yule mtu kama akisema nini, jazakallahu khairan. Na akichanganya akasema shukran jazakallahu khairan ni khairi. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza katika kuwashukuru watu, waman la yashkuru an-nas la yashkuru Allah, yule ambaye hawashukuru watu hamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sema anishkurli waliwalidayka ilayya al-masir. Kwa wale waliokufanyia wema watakana washukuru kwa ule wema waliokufanyia.
Na katika shukrani bora kabisa ni kumwambia yule mtu jazakallahu khairan, Allah akujazi khairi. Fa innaha da'watun 'azimatun wa thana'un balighun, hii ni dua adhimu na ni upeo katika kumsifu yule aliyekufanyia khairi. روى الترمذي عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صنع إليه معروف فقال لفاعله جزاك الله خيرا فقد أبلغ في الثناء. أنا متوم سلامة tuelekeza huko. Yule ambaye atafanyiwa wema akamwambia yule aliyemfanyia wema jazakallahu khairan, amefika upeo katika kumsifu yule mtu na kumshukuru yule mtu. Kwa hii lafdhi iwe itakuwa katika ndimi zetu kwa kila anayetufanyia khairi, umuombee khairi. Na lau kama watu wangejua ile faida iliyoko ndani ya hili neno kama walivyotaja baadhi salaf, wangelikuwa wakithirisha, na inasibishwa kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardha. Lau kama watu wangelijua ile khairi iliyoko katika kumwambia ndugu yako jazakallahu khairan, watu wangekithirisha. Alhamdulillah. Na leo da'wa ya ahli sunna ilivyoingia, alfadhi za watu pia zimebadilika. Alhamdulillah. Yani utakuta vijana wa sunna, mtu akimfanyia khair, jazakallahu khairan, barakallahu fik, jazakallahu khair. Haya ndio matamshi ambayo yaenea. Walillahi alhamdu wal minna. Qala wa kana min hadi an-nabi sallam ad-du'a bil barakati 'inda ru'yati bakurati ath-thamar. Kile kichale cha kwanza cha matunda yanayotoka katika msimu, Mtume sallam alikuwa akikiona huombea dua. Kama tende kwa mfano zimevunwa, walikuwa masahaba wakishavuna tu zile tende, mtu wa kwanza wampelekea ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ili awaombee baraka, ili awaombee baraka. عن أبي هريرة روى مسلم في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال كان الناس إذا رأوا أول الثمر جاءوا به إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Walikuwa watu Madina wakiona mavuno ya kwanza ya matunda, na hapa matunda yao yalikuwa nini? Ni tende. Mtu wa kwanza kabisa humletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha akhadhahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume salama akishachukua kile alichopewa husema Allahumma barik lana fi thamarina, mwambia baraka, Allah ambarikie katika nini? Yale matunda yaliyotoka, mazao yaliyotoka kama yale. Na hii dua ni nzuri sana pia kwa wale ambao wajishughulisha na mambo nini ya ukulima. Hii dua ni muhimu sana kwa wao kuomba baraka. Na siku hizi watu wamekuwa hawaoni baraka, waliyadhu billah, hata katika kazi ya ukulima ambayo ina baraka. Waweza kumkuta mtu ana shamba yualima, hamna faida yoyote iwapate, bali ni hasara. Hata zikanyesha hizo mvua, mara shaibiwa, mara shafanywa hivi, mara kutoki kitu, mara sikia msimu ruka, hakuna baraka. Yani imekuwa hali nzito, na hii yote ni kwa sababu ya adhunub, sababu ya madhambi ya watu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardh. Walau kama watu wa mji wangeamini na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, tungeliwafungulia baraka kutoka juu na chini. Na ndio maana katika ashratu saa Mtume sallam alizozitaja, alipotaja atakapokuja Isa alayhi salatu wassalam na baada ya kumua Dajjal, ile hali itakavyokuwa na baraka, itafikia hali rumman. Rumman mwajua mwaita nini? Mwaita matunda ya peponi, marumani yale. Itakuwa rumman moja ile kaka lake ikishaliwa ile, waweza kuingia kikundi cha watu chini yake, vile ni kubwa, kikundi cha watu chaingia chini yake wakapata kivuli. Kwa nini? Kwa sababu ya baraka ambayo Allah ataijalia. Na hii baraka ilikuwepo mwanzo katika hii ardhi, iliondoa ni dhunub, madhambi ya watu ndio yameondoa hii baraka ambayo iko leo. Waona watu wapata tabu, sababu ni hiyo, hakuna sababu nyingine. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Msiwasingizie viongozi, munkaa tu mkiti nyumbani, yote yule bwana, yote sijui fulani, yote kiongozi fulani. Nyinyi wenyewe. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum.
Tena Allah wayafu an kathir, Allah wasamehe mengi. Lau kama angewapatiliza na kila mnalolifanya, wallahi tungeangamia. Tungeangamia lau kama Allah atatupatiliza na kila tunachokifanya. Sasa semeni yule watetea viongozi, mimi sina haja ya kuambia hivyo. Kwa nawatetea mimi simo huko wala hata siku. Mjua wenyewe wanawatetea nani. Lakini sisi tuzungumza maneno ambayo katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam. Viongozi wenu ni kulingana na amali zenu. Na hili jambo latakana sasa hivi lizungumzwe, watu walielewe. Viongozi wenu hawachaguliwi kwenye masanduku, wachaguliwa na amali zenu. Allah subhanahu wa ta'ala sema, wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. Hivyo hivyo sisi huwafanya watawala madhalim juu ya madhalim wenzao. Kwa hiyo wewe ukiwa dhalim, kiongozi wako atakuwa dhalim. Hii ni sunna Allah ameiweka katika huu ulimwengu, ienda hivyo. Kama takunu yuwalla alaikum, vile mlivyo nyinyi ndivyo mtakavyojaliwa viongozi juu yenu. Sababu anayechagua kiongozi nani? Ni Allah. Kwa ushahidi Allah subhanahu wa ta'ala sema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Na Allah alivyomzungumzia adui wake, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an ataahu Allahu almulk, aliyempa ufalme yule Namrud nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na Yusuf alayhi salatu wasalam, rabbi qad ataitani min almulki wa 'allamtani min ta'wilihi Qur'an, qul allahumma malika almulk tu'ti almulka. Tuhifadhi tu, lakini tuijua hii. Anaendelea mkafikiria watu kwenye maboksi. Hawatolewi kwenye maboksi hao, watolewa Allah ndiye anayewachagua kulingana na nini? Na amali zenu. Waiba tomato na vitunguu wewe kule sokoni kwa wenzako, kisha watarajia upate kiongozi mwadilifu. Vipi na wewe mwizi? Ule uwizi ulianza huku huku chini. Kwani wale viongozi si katika sisi? Ni watu waishi na sisi, kisha ghafla huu mmoja amekuwa kiongozi. Tena msifanye mchezo, watu walivyozidi na kibri, sijui safari kutakuwaje. Mpaka mtakuja kitikisa, da, tumfanya nini sisi? Mfanya nini kuanzia sasa basi? Kuanzia sasa watu wamuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala ajaalie watakaokuja iwe ni rehma kwa waja wake. Lakini watu wakifikiria tutaingia tutaminyana minyana mpaka uchoke wewe. Kwani wangapi waliminyana kisha kupata chochote? Kama hamujui basi sisi twajua. Kama wewe hujui shauri yako, una macho usiwaona bwana fulani na fulani labda pengine washindane wewe mpaka washinde, kisha aletwe masanduku mengine ya njaa kwa mahali ambapo hakuna watu. Huyo asikia nshindo, utafanya nini wewe? Utafanya nini? Hakuna chochote waweza kufanya. Wakuta tu umewekewa kiongozi yule ambaye wewe humtaki, ndio Allah akuwekea pale. Haya sasa ngojeni mtakikuta. Murudi kwa Mola wenu, khairi kwenu, mupate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni maudhu tuliwahi kuizungumza kwa kirefu nafikiri katika muhadhara hapa hapa, kumbuka vizuri sana, na ni munasab sana kwa hali ambayo sasa hivi tuielekea. Wallahu almusta'an. Sasa haya mazungumzo ukiyazungumza, kuna baadhi ya watu sema ule watetea na tutetei dhulma sisi, lakini tuzungumza ule ukweli ulioko katika kosi. Nyinyi shida yenu ni kuwa mtawasema sana masalafi, lakini wao watawaregesha kuwa tuna ushahidi katika tunayoyasema katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam na ufahamu wa wale wema waliotutangulia. Hivi ndivyo walivyofahamu. Hawakufahamu mminyano na viongozi, hawakufahamu ati watu wajipange waanze kutoka na silaha wapigane na, hakuna kitu kama hicho. Hawakufahamu hivyo dini. Hayo yatatutoa kwenye maudhu hapa. Turudi hapa. Qala Allahumma barik lana fi thamarina wa barik lana fi madinatina. Akaiombea dua nini? Madina, almadinah an-nabawiyya. Wa barik lana fi sa'ina, na utubarikie katika pishi yetu. Wa barik lana fi muddina, na utubarikie katika kibaba chetu. Allahumma inna Ibrahima abduka wa khaliluka wa nabiyuka, ewe Mola wangu, hakika Ibrahim ni mja wako, kipenzi chako na mtume wako. Wa inni abduka wa nabiyuka, na mimi ni mja wako na mtume wako.
Wa innahu da'aka li Makkah, na Ibrahim alikuomba wewe kwa ajili ya kuibarikia Makka. Wa inni ad'uka lilmadinati bimithli ma da'aka limakkah wa mithlihi ma'ahu, na mimi naiombea Madina kama alivyoiombea Ibrahim Makka na mfano wake tena juu yake. Na mpaka sasa wanaoishi Madina wafahamu haya mazungumzo yanayozungumzwa hapa, kuwa baraka iliyoko Madina katika wale wanaoishi Madina ni mara mbili ya ile iliyoko wapi? Makka, kwa dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neema, utulivu. Hata wewe pia unayekwenda, ukienda ukifika Madina waonaje ule utulivu unaopata? Wa ajabu sana, raha. Kwa wale ambao waelewa sasa hivi wafikiria ndio nitarudi dini, huwa ni raha nafsia ajiba jiddan, wapata utulivu sana. Hii ni kwa dua ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Sasa na utulivu ulioko pale, aje khariji alipue bomu ili awaue wale askari wanaosaidia watu tu pale kuongoza njia, kama ile iliyofanyika siku zile. Yani mita hata si takriban haifiki kilomita 1 na kaburi la Mtume sallam. Mtu enda kulepua pale, afe na watu wamefunga wataka kufuturu, kisha watokee watu waseme yule mashallah shahidi, yule shahidi. Nyinyi mwapima vipi? Lakini mambo yule ameleta hofu ndani ya Madina, wakati Mtume sallam amewalaani wenye kufanya hivyo katika mji wa Madina. Nakwambia yule ankufa kwa kuwaua Waislamu wamfunga, waongojea kufuturu, utakwenda kumjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahi khawarij ya akhi, subhanallah. Khawarij wana matatizo na wako humu wengi, wamo humu wengi sana, nyi hamjui tu. Si lazima wawe wale lepua lepua wale vichwa vyao vibovu. Watu walio na itikadi kama hizi wako wengi tu za kikhariji. Waweza kuwa wewe umo lakini hujui, kwa sababu ni mambo yameenea sana, hasa katika asri ambayo kumeenea jahal. Mtu asifiwe bwana akiwa mkorofi ndio yuasifiwe huku kwetu. Yule bwana katika historia yule alikuwa hataki mchezo bwana, kimtukana kweli yule kiongozi. Asifiwa, shujaa yule bwana. Leo imekuwa yani inqalabat almawazin, yule anayewaelekeza watu kuwa simwage damu, watu wafanye utulivu, hakuna faida katika haya mambo ya nini, balaa hizi, mutaharibu amani. Wewe onekana nani? Mnafiki yule, si hivyo? Ndio hivyo. Lakini yule anakuja takbir, toka. Kunani baba? Uwa, sijui fanya. Usikia maneno haya? Mwanamume kidume kile. Kidume. Mizani gani mwapima mambo? Tena pale chini wale wasikilizaji, zile takbiri zitakazopigwa vile utashangaa. Mtu yazungumza maneno ya uharibifu kabisa katika mujtamaa. Hivi mwafikiria kwa mfano kusinge kuwa na amani hapa tulipokaa, tungelikuwa tusoma sisi namna hii? Alhamdulillah, tufanya ibada. Wewe untoka alfajiri nyumbani, huna wasiwasi, kwenda zako msikitini, wamwabudu Mola wako na amani kabisa. Watu wataka kukichafuka, kisha wazunguke wale vijana na mijipanga yao wale. Wamekula vidude, sijui vidude gani wale. Akikuona yeye wakata tu, hana raha mpaka aone damu imwage. Hata akachukua kile anachokitaka kwa yule mtu hajatosheka bado, mpaka amwage damu yeye. Hivi ndio watu wataka? Pima mwenyewe sasa. ومن السنة إذا كان عند الإنسان شيء وخاف عليه من العين. Katika sunna ikiwa mtu ana kitu alafu akakiogopea kijicho, dhikrullahi wad-du'a wal-isti'adha, kumtaja Allah, kuomba dua na kutaka ulinzi kwa Allah. Naam. Kumalizia aya, jazakallahu khair. Qala thumma yad'u asghar walidin lahu fayu'tiyahu dhalika athamar. Kisha Mtume sallam baada ya kuomba ile dua tuliyotaja, Allahumma barik lana fi thamarina, alikuwa akiita mtoto mdogo katika wao, kisha ndio akianza kumpa yale matunda ale. Yani alikuwa na hii ni katika rehma ya Mtume sallam kwa watoto. Nafikiri tushawahi kuieleza. Mtume sallam alikuwa na huruma sana na watoto. Wajua tumesoma Shamail, Hii pia katika Shamail kama sikukosea tulisoma hadithi Shamailu Nabii sallallahu alayhi wasallam ya Abu Isa Tirmidhi rahmatullahi ta'ala alayhi, al-Imam Tirmidhi. Mtume sallam ukimsoma wallahi utaona mambo ya ajabu sana. Kwa mfano huyu Mtume Muhammad sallam akiingia katika vita ni komanda wa jeshi ajabu sana, na apigana kwa ushujaa kiasi cha kuwa vita vikizidi na vikichacha masahaba wajihami na Mtume sallam. Hakuna mfano wake katika ushujaa. Kisha huyu huyu yuarudi kutoka katika vile vita ambavyo walipigana kisawasawa, yani shujaa wa kikweli, akirudi nyumbani hakuna mpole kwa wake zake kama yeye, hakuna mwenye huruma kwa watoto kama yeye. Wajua mtu kuchanganya hivyo vitu viwili ni ngumu sana. Mtu akiwa kule shujaa na nini utamwona na katili, ana ukatili fulani hivi, akirudi nyumbani pia ni mkali. Akirudi siye yule ambaye alikuwa kule. Yani kila mahali yuenda katika vile inavyotakikana awe alayhi salatu wasallam. Mafahamu eh? Akiwa huku yuko hivi, akiwa huku yuko hivi, pale mahali alipo alayhi salatu wasalam hakuna mfano kama yeye sallallahu alayhi wasallam. Sasa angalia huruma yake kwa watoto, mfano mzuri ni kama huu. Leo waweza kuwa watu wala watoto nje mpaka wazee wale. Wazee gani? Wazee hao mwanzo wazee kweli, wazee watakana waheshimiwe, lakini na watoto wahurumiwe. Wazee waheshimiwe na watoto wahurumiwe. Ona katika kula mtoto hana subra, akiona hivi aweza kukuaibisha. Mtoto utafanya nini? Wewe ngoja Ramadhani, Allah tupe uhai na uzima. Huu mfano utafute Ramadhani utauelewa. Time ya kufuturu weka watoto pale, si nyinyi ngoja tende, jamaa ngoja sambusa, na wewe hujui wewe, yeye anketi moyoni asema ile ngoja tu, ikiadhiniwa tu, na kumbe wewe na nafsi yako ishakwambia ikipiga hii tende nitakula ile sambusa. Na mzee mmoja nakumbuka alikasirika kweli kweli, ondoa watoto hapa, ondoa watoto, kababu si kwenda yabidi yule viazi vya karai na gesi la bajia, utakoma hapo na kunde. Almuhimu watoto wako hivyo, yani utoto. Kwa hivyo bora zaidi wafanye nini? Watangulize. Wewe waweza kusubiria kile kitu, umpata ukupata, waweza kusubiria kama mtu mzima, lakini wallahi mtoto hawezi kusubiria na utoto wake, sio? Allah mustafaa. Mtume sallam alikuwa akiwatanguliza wao kwa huruma aliyokuwa nao alayhi salatu wassalam. Na huruma ikiwepo kwa watoto pia wao watawaheshimu watu wazima na watawapenda wale watu wazima. Wa min as-sunnati idha kana 'inda al-insani shay'un wa khafa 'alayhi min al-'ayn dhikru Allahi wad-du'a wal-isti'adha. Katika sunna pia mtu akiwa na kitu akiogopea kisije kikapatikana na kijicho kibaya, basi amtaje Allah na aombe dua na ajilinde na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min as-sunnati idha kana 'inda al-insani shay'un wa khafa 'alayhi min al-'ayn dhikru Allahi wad-du'a wal-isti'adha. Katika sunna pia mtu akiwa na kitu akiogopea kisije kikapatikana na kijicho kibaya, basi amtaje Allah na aombe dua na ajilinde na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah la quwwata illa billah. Hata kitu chako pia ni chako wewe, umejenga nyumba nzuri, uenda kuifungua kuna ma shaa Allah la quwwata illa billah. Kwa sababu kitu chako mwenyewe wewe mwenyewe waweza kupiga kijicho, mtoto wako waweza kumpiga kijicho. Sema masha Allah, Allahumma barik. Wa an Sahl ibn Hunayf an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala idha ra'a ahadukum ma yu'jibuhu fi nafsihi wana au malihi falyubarrik alayhi fa innal ayna haqqun. Na hapa Mtume sallama azungumzia wewe mwenyewe nafsi yako, asema akiona mmoja wenu kinachomfurahisha katika nafsi yake yeye, umeona kuna jambo labda wewe unalo la kufurahisha au katika mali yake yeye mwenyewe yake, falyubarrik alayhi, basi na aiombee baraka. Allahumma barik li, Allahumma barik li fi kadha, aiombee baraka. Fa innal ayna haqqun, jicho ni kweli, ni haki. Al-ainu haqqun. Wal hadith rawahu al-Imam Ahmad.
قال وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعوذ من الجان وعين الإنسان حتى نزلت المعوذتان. Mtume sallam alikuwa akijilinda na Allah kutokamana na majini na jicho la mtu baya mpaka ziliposhuka almuawadhatan, alfalaq wan-nas. Falamma nazalata akhadha bihima wa taraka ma siwahuma, rawahu Tirmidhi wa Ibn Majah. Ziliposhuka hizi sura akashikamana na hizi sura, bimaana hizi sura ni katika sura zinazosomwa ili kujihifadhi wewe na jicho la mtu ama kujihifadhi kutokana na hasad. Hizi sura zina yani ni sababu kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea katika kujihifadhi na mambo kama haya, na haya tushawahi kuyazungumza huko nyuma pia. Kwa hivyo usikose katika adhkaru sabah wal masaa kuleta hizi sura kuanzia Suratul Ikhlas na Falaq na Nas mara tatu tatu, kadhalika baada ya kila swala. Na unapohisi pia, unapoogopea kuna ain ama nini, soma hizi sura, soma hizi sura, inshallah Allah atakuhifadhi. Hakuna kitu biidhnillah taala kitakudhuru. Na nakumbuka kulikuwa na kitambo liwe kuona maqta ya sahir ameitwa, watu wa ajabu hawa bwana, eti ameitwa yafanywa kama mukabala vile, zile interview zile. Sahir ukimwona sura yake iwatisha jamaa. Sasa kuna mmoja pale iwapinga kuwa sihir iko, na hii pia mako sihir iko, lakini kama iwapinga. Sasa yule sahir anamwambia, mimi nitakuthibitishia kuwa naweza kukufanyia sihir. Kweli pale pale akamwambia, simama hapo kando, vua kiatu chako cha mguu wa kulia. Yule jamaa akavua, kwa sababu shetani atembea na kiatu kama alivyotueleza Mtume sallam. Akavua kile kiatu. Yule jamaa akaanza kusema sema vitu pale, na yule alivyokuwa yuwataka kumfanyia kweli ile sihir, yule jamaa akasema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Wallahi alazim, yule mchawi pale akasimama akasema, mbona asharibu, kharab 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 kulli shay, kharab ايش ankuharibia nini? ليش يقرا ايش يقرا huyo asoma nini huyo? Auliza huyo asoma Mwarabu tena mchawi huyo asoma nini? Amwambia, ah, si wewe una uchawi wako na mimi na mambo yangu nasoma, kila mtu ana yake, wewe fanya, usiseme waweza kufanya. Asema siwezi kufanya, na wewe wasoma hizo vitu. Wallahi hakuweza kumfanya chochote, hakuweza. Na hay'atil amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar kwa mamlaka pia hii iko katika maqta walikwenda Sudan, hasa wale muqafaat as-sahara. Kuna sahir mmoja aeleza, alafu na iko nini yake, clip yake amerekodiwa, yuko na huyo sahir mbele za watu bwana. Ubebe panga, ubebe nyundo, akwambia nipige, uwezi kumfikia. Kila ukitaka kumfikia warudishwa nyuma, ni majini ndio wafanyie kazi. Waona uzito haifiki yani. Yeye yuko pale jifanya watizama tu. Yule bwana akaenda pale, wallahi asema, nikasema a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Na iko kwenye clip, kama ingelikuwa nangu ningewajulisha hiyo. Akapuliza hivi, wallahi akaanguka yule. Si wale wanakuja na mapanga hawezi kumfikia. Akapuliza tu na upepo, wallahi alazim, hivi viona yule mtu anaanguka chini. Kwa sababu kumbe walioko pale walikuwa nani? Ni mashetani ndio wanamsaidia katika lile jambo lake. Kwa haya yote haya, ukishikamana na adhkar, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukashikamana na hizi muawadhat biidhnillah ta'ala, Allah atakuhifadhi, atakuhifadhi. Na hizi ahwal shaitania, hakuna kitu ambacho cha kuhifadhi wewe kama kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ayatul Kursi, Suratul Ikhlas, Falaq na Nas, huwe ukizikariri katika wakati wote unapoingiwa na hofu ya jambo kama hili. Wa fil hadithi dalalatun ala 'idhami sha'ni hataini suratayn, katika hii hadithi kuna dalili ya ukubwa wa shani ya hizi sura mbili. Wa 'idhami manfa'atihima wa shiddati alhajati bal ad-darurati ilayhima, na ukubwa wa manfaa yake bali haja kubwa walionayo waja ya hizi sura mbili, kama Ibn Qayyim anavyotaja kuwa zaidi ya kula na kunywa wanavyohitaji wanadamu Ile faida inayopatikana katika hizi sura mbili. Wa annahu la yastaghni anhuma ahadun, hakuna yeyote ambaye ametosheleka na hizi sura kuwasema mimi sizihitaji, la. Wa anna lahuma ta'thiran khasan fi daf'i al-jan was-sihr wal-'ain wa sa'ir ash-shurur. Hizi sura zina athari khasa Allah ameijalia ndani katika kuzuia majini, uchawi, jicho baya na shari nyingineyo. وقد تضمنت هاتان السورتان الاستعاذة من هذه الشرور كلها بأوجز لفظ وأجمعه وأدلها على المراد وأعمه استعاذة. Asema na hizi sura mbili ukiziangalia zimekusanya ndani yake kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari yote kwa maneno machache yaliyokusanya mambo mingi ndani yake na yanayoelekeza katika makusudio na yaliyoenea zaidi katika nini, katika kujilinda. Bihaithu lam yabqa min ash-shururi shay'un illa dakhala tahta ash-sharri al-musta'adhu minhu fihima, hakuna shari yoyote ambayo haiingii chini ya ile shari unaojilinda nayo katika hizi sura mbili. Si mfahamu? Shari yoyote ya jicho, ya hasadi, ya sihri, ya nini, ukisoma hizi sura yaingia ndani yake kujilinda nazo. Wa min as-sunnati an yaqula al-muslimu idha ra'a ahadan min ahli al-bala, ukimwona mtu Allah amempa mtihani, mtihani wowote ule katika mwili wake ama nini, alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Na katika ibtila kubwa bid'a, afadhali mtu awe kipofu kuliko awe mubtadi'a, afadhali awe kiziwi, afadhali awe hana mkono, amekatika mkono wa mguu, lakini usiwe mzushi. Nawaambieni, kwa ukimwona yule mzushi, kwa mfano siku moja wapita hivi ukakutana na zefe, watu wapiga kata kata kata, sema alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalakum bi. So ule ni mtihani ule, wallahi ule ni mtihani. Hawa watu wasikitisha shekhe, ule ni mtihani mkubwa sana mtu kuingia katika bid'a. Albid'a baridul kufr wal iyad billah, kama wanavyosema as-salaf, kwa ndiyo njia inayompelekea mtu mpaka akaingia kwenye nini, kwenye kufru wal iyad billah. Kwa hii ni zaidi yatakana umtaje Allah katika hali kama hiyo. Ukimwona huo aliyepio mtihani ule, alhamdulillah alladhi afani, umwombe Allah na kumshukuru kuwa amekuafu wewe kutokamana na ibtila, mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathiri mimman khalaqa tafdila. وهي دعوة عظيمة نافعة، من قالها حين يرى البلاء لم يصبه ذلك البلاء بإذن الله عز وجل. Hii ni dua adhimu yenye manfaa, mwenye kuisema anapomuona mtu aliyepata mtihani haimpati ile balaa iliyompata yule mtu biidhnillah. ففي الترمذي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من رأى مبتلا فقال، Mtume sana asema mwenye kumuona aliyepewa mtihani akasema alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila lam yusibhu dhalika albala, ile balaa haimpati. Lakini eleweni kitu kimoja, husemi kwa nguvu kakusikia, usije ukamtia mtu kwenye matatizo. Ukamwona mtu kwa mfano amepata mtihani akakatwa mkono kwa mfano ama mguu, ukamwona alhamdulillah alladhi afani mimma, ule ataona ufanya tashmit kama wafurahia wewe ile mtihani ulompata. Usemi hivyo, wasema kwa ndani kwa nafsi yako, hii ni dhikri waitaja kwako, si wamwambia yeye yule. Usiseme mbele yake ya maneno ake, ataona kama ambaye wamfanyia tashmit katika hili jambo. Kwa hivyo usimwambie wewe mbele yake alhamdulillah alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathir man khalaqa tafdila, au usimwambie mbele yake. Wallahu almusta'an. وليحذر المسلم من الشماتة بأهل البلاء, na muislamu achunge kufanya tashmit. Shamata ni kule mtu ana mtihani kisha wewe ufurahikie ule mtihani, na hili jambo huwa lina athari, yani na athari katika nafsi ya yule anayefanywa tashmit, lamtia dhiki. Na ndio maana Harun alayhi salatu wassalam akamwambia Musa, fala tushmit bi al-a'da, usiwafanye maadui wakafurahia haya wanaokuona unaonifanyia mimi. Sababu Musa alipoona Banu Israili wamerudi kuabudu kile kindama, Alqa alwah, zile alwah zilizokuwa zimeandikwa Taurata akazitupa chini. Wa akhadha bi ra'si akhihi, angwacha Banu Israil, akamshika yule ndugu yake Harun ambaye ni mtume, akamshika kichwa na ndevu akaanza kumburura, yajurruhu ilayhi. Qala ya ibna umma inna alqauma istad'afuni wa kadu yaqtulunani, mimi nishawaambia wasiabudu ikikindama, wamenifanya mimi dhaifu, walikuwa wataka kuniua hawa. Fala tushmit bi al-a'da, hawa maadui zetu wewe wafurahisha. Tashmit kitu kibaya sana, mpaka Mtume sallam ametufundisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo Allah tuhifadhi nao, washamatati al-a'da. Huo utapatikana jambo kisha wale maadui watafurahia lile jambo limewapata. Wallahu almusta'an. Na hili mimi ulisema wakati mwingine wako baadhi ya ndugu zetu katika ahlus sunna wasababisha tashmit kwa ahlul bid'ah. Yaani mtu yuwaje tu yuwaje na mambo ambayo si katika sunna, yuwafanya vituko, na juzi alikuwa na watu wa sunna mbadilika kwa hivyo. Kisha yabidi sasa ahlus sunna hawana muhaba katika haki. Eleweni kitu kimoja hapa, hakuna mambo ya kihizbi ati kuimba nashidi mbid'a kisha mwenzako yuimba, yeye pia na fikra zake. Hamna hapa, hamna kitu kama hicho. Utaambiwa umekosea. Sasa watu wengine hawaelewi. Yani mtu yuaje kisha ghafla tu yeye muona mbadilika, azungumza maneno ya kihizbi hizbi, mara yuwafanya mambo ya bid'a, mara wewe si juzi wajua hii kwa haifai, leo mbona wageuka hivi? Sasa wewe wa sababu ya tashmit ya maadui wa ahlus, usiwe wewe ni sababu ya jambo kama hilo. Latokea si sana, lakini yatokea mara mara, ona kijana tu ghafla, kisha wasikia watu wazungumza nini, waona sasa washaanza kurejeleana wao kwa wao, si wao kwa wao. Hii yaonyesha ukweli wa da'wa ya Ahlus-Sunna kuwa hakuna kushikana kwa ajili ya dunia. Hapa ni kwa ajili ya dini. Ukikhalifu dini utakatwa ukae kando, watu wasonge mbele. Ukishikamana na msimamo wa kisawasawa tutasimama. Alhubbu fillah walbughdhu lillah. Watu wapendana kwa ajili ya Allah, na ikitokea kuwa watu wabughudhia basi hiyo ni kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi hapa. Haifai kumfanyia shamata mtu wa balaa. Umemwona mtu ana balaa, usimcheke ukamwambia oh, wala patikana wewe. Ona Lakini wewe ukipatikana, alhamdulillah napata mtihani bwana kidogo na nini. Ukipatikana wewe sio kama makhurafi. Makhurafi wakimuona mlinganizi wa sunna mpata mtihani wasikia sema nini? Pinga maulidi ile, unaona? Na nyinyi kwani mpatikana na mtihani? Na yeye akipatikana mtihani Allah yumpenda bwana, unaona? Idha habba Allah, idha habba qauman ibtalahum. Allah akiwapenda watu hapa mtihani. Oh, ukipatikana na wewe wapendwa, mwenzako hapendwi, sio? Kwa sababu apinga maulidi. Muona leo utaona waangalia tu. Muona yule alipinga maulidi Allah akamuonyesha. Na sisi tutawaonyesha wenu yule pale mbona nkaa chini kwa sababu kupiga matwari, sio? Na yule mwingine mbona yuko vile? Yani watu wako hivyo. Tashmit. Sasa mtu akipata mtihani haswa wa maradhi na nini, usimfanyie tashmit kabisa. Ati ana mtihani fulani, labda pengine atembea hivi ama atembea vile, wewe wamchokoza, au azungumza hivi wamfanyie istihza. Kuna watu wao waona kuchekesha watu kwa chochote tu. Wallahi utakuja kupigwa na ule ule mtihani yule mtu alikuwa nao, uje ushangae wafanya tashmit. Hapa sema fa innahu la ya'man an yabtaliyahu Allah bima ibtalahum fihi, huna amani wewe, huenda Allah akakuonja wewe kwa kile alichoonja nacho wale. يقول إبراهيم النخعي رحمه الله تعالى إني لا أرى الشيء أكرهه فما يمنعني أن أتكلم فيه إلا مخافة أن أبتلى بمثله. Mimi naweza kuona kitu ambacho nakichukia hivi, lakini hakuna kinachonizuia mimi kuzungumza isipokuwa naogopea nisije nikapata mtihani kama ule. Bali wako katika salaf, na kama sikukosea Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa akisema naogopa kumcheka mbwa anapokojoa yuinua mguu wake juu, naogopa kumcheka asije Allah akanipa mtihani kama ule mimi.
Ikawa siwezi kukidhi haja mpaka nifanye vile. Na yule ni mnyama, kif ibn Adam. ومن السنة أن يدعو المسلم لأخيه إذا قال له إني أحبك في الله بأن يقول أحبك الله الذي أحببتني فيه. Katika sunna pia Muislamu amuombee ndugu yake atakapomwambia inni uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa ajili ya Allah, amwambie ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fi, na Allah akupende wewe ambaye umenipenda mimi kwa ajili yake. ففي سنن أبي داود عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رجلا كان عند النبي صلى الله عليه وسلم فمر به رجل. Bwana mmoja katika masahaba alikuwa amekaa na Mtume sallam, akapita mtu, yani akapita mmoja katika masahaba, faqala ya Rasulullah inni la uhibbu hadha, bwana mimi nampenda sana huyu bwana, mimi nampenda sana. Faqala lahu an-nabi sallama a'lamtahu, umemjulisha hilo? Angalia Mtume sallama hapa amwambia hili ili kuzidisha yale mahaba baina nani? Baina ya Waislamu, kuwa wewe umempenda kwa ajili ya Allah yule, ushamjulisha? Qala la. Qala a'limhu, kamjulishe, kamwambie kuwa wampenda kwa ajili ya Allah. Qala falahiqahu faqala inni uhibbuka fillah, yule bwana akamfuata akamwambia inni uhibbuka fillah. Qala ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fi, na Allah wewe akupende, au ahbabtani lahu, na Allah wewe akupende ambaye umenipenda mimi kwa ajili yake, upate mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema katika hadith qudsi, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya, yamewajibika mahaba yangu juu ya wale watakaopendana kwa ajili yangu. Na haya ndiyo mahaba ya kikweli yatakaodumu hapa duniani na kesho akhira. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin adu illa almuttaqin, wale wacha Mungu peke yake ndio mahaba yao yatabakia hapa duniani na kesho akhira. Ama watu wako kwa ajili ya dunia dunia hivi, basi hawa kesho watakuwa maadui, kila mmoja atakuwa adui wa mwenzake. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Angalia, alikuwa ni khalil, kipenzi chake hapa duniani, lakini akhira semani ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya laiti nisingelimchukulia mtu fulani kuwa kipenzi changu. Na haya ndiyo mahaba ambayo watu leo wayaona ni ya sawa kabisa, ya kinafiki nafiki, yani wamdhihirishia mwenzako kile ambacho hakiko ndani ya moyo wako. Na kuna watu walingania watu katika hayo haswa, ndio wale sasa utawasikia huyu mtu wa amwiti mtu wa bid'a, mtu wa tariqa, amwiti mtu wa bid'a, mtu wa tariqa. Na mimi ni katika wale naitwa mawahabi, lakini tuko pamoja, si katika dhul wajhaini nyinyi. Tati ila hadha biwajhin wa ila hadha biwajhin, waja kwa huyo uso mwingine na ukienda huko uso mwingine. Yawezekana vipi aje? Yani kivipi vipi, yani yawa vipi vipi kwa wewe mtu wa sunna na huyo mtu wa bid'a kisha mko pamoja? Yawezekana hiyo? Haiwezekani. Kama kusema moto na maji, maji yako pamoja. Ndio maana mmoja katika salaf akasema, idha ra'aita ar-rajula ma'a sahibi bid'atin thumma halafa laka billah annahu laysa ala madhhabihi fa'lam annahu kadhab. Ukimwona mtu na mtu wa bid'a yuatembea naye yuko naye, kisha akakuapia wallahi mimi siko katika madhehebu yako, usimuamini hata akakuapia yuko na yeye, muongo. Kwa sababu lau kama angelikuwa hayuko katika madhehebu yake angelikuwa naye. Haiwezekani, lianna al-arwaha junud mujannada. Haya maneno ya Mtume sallam, roho ni kama wanajeshi. Wanajeshi wakijuana wako pamoja, wakiwa wako mbalimbali hauwezi kuona mtu na adui yake marafiki hata siku moja, haiwezekani. Labda uwe munafiki, waliyadhu billah, sababu wao ndio walikuwa wakidhihirisha kinyume na vile wanavyoitakidi. Sasa leo ingekuwa dhehebu la kinafiki nafiki ndo la enezo. Hii ni tabia unaona, oh tuitwa wanafiki. Tunasema hii ni tabia ya munafiki. Munafiki ndio Mtume salama aeleza kuwa ni dhul wajhaini, kisha akamuita ni kama mbuzi ambaye yuko katika wakati ataka kupandwa, hajui ende kwa beberu hili ama beberu lile. Wapenda mfano mathalul munafiq, kama alivyosema Mtume sallam, mfano wa munafiki ni kama mbuzi jike amefika mahali sasa yuataka kupandwa.
Sasa wale mabeberu ni wengi, yuenda kwa huyu mara yuenda kwa huyu mara yuenda kwa huyu mara. Huu mfano wewe utaka hadithi sahihi, si mimi bwana, sijatukana mtu. Ni hivyo ilivyo, wenda huku mara enda huku, si sawa. Usikubali mfano kama huu ukakupata wewe. Wa min as-sunnati an yas'ala al-muslimu rabbahu min fadlihi 'inda sama'i sayah ad-diyaka. Pia ni katika sunna Muislamu amuombe Mola wake katika fadhila zake anaposikia jogoo likiwika, jogoo likiwalawika aombe. Wa an yata'awadha billahi minash shaitani 'inda sama'i nubahi al-kilabi wa nahiqi al-humur. Na kadhalika ajilinde na Allah kutokana na shetani akisikia jibwa la bweka ama punda apiga ukelele wake yule, aseme a'udhu billahi minash shaitani au minash shaitani rajim. Rawahu al-Bukhari au rawa al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha sami'tum siyaha ad-diyakati fas'alu Allah min fadlihi Allahumma inni as'aluka min fadlika. Muombe Allah katika fadhila zake ukisikia jogoo la wika, si heli nkelele kweli kweli ili bwana. Jogoo hatukanwi. Mtume sana la tasubbu ad-dik fa innahu yuqidhu an-nas lis-salah, msimtukane jogoo, awaamsha watu kwa ajili ya swala. Angalia dini yetu ilivyo na raha. Wallahi hakuna mtu amenyimwa haki yake. Sijivivu nataka kulala basi kuna jogoo hapo chochoroni hapo, nini li jogoo bana? Ni wewe ndio nini? Yeye wa kuamsha ufanye ibada. Unaona? Almuhim ukimsikia yule jogoo yuwawika sema Allahumma inni asaluka min fadlika. Upande mwingine Mtume salama kisha akasema sababu fa innaha ra'at malakan, yule jogoo anapowika amemuona nani? Malaika. Wa idha sami'tum nahiqa alhimari fata'awadhu billahi minash shaitan, na mukisikia sauti ile ya punda basi jilindeni na Allah kutokana na nini? Na shaitan. Fa innahu ra'a shaytanan, kwani afanye hivyo anapomuona shaitani. وروى أحمد وأبو داود عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سمعتم نباح الكلاب ونهيق الحمر بالليل فتعوذوا بالله فإنهن يرين ما لا ترون. Na pia wakati wa usiku ukisikia mbwa yuwapiga ukelele usiku na punda, basi jilinde na Allah kutokana na shetani, kwa sababu wao waona kile ambacho nyinyi hamuoni, wale waona kitu ambacho nyinyi hamuoni. ومن السنة أن يقول المسلم إذا دخل السوق، كذلك ni katika sunna muislamu anapoingia sokoni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu yuhyi wa yumiitu wa hayyun la yamutu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ni katika sunna, na hii hadithi baadhi ulama yudhaifunahu, الشيخ الألباني يحسن هذا الحديث. ففي الترمذي وابن ماجه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من دخل السوق فقال، atakaingia sokoni akasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulk wa lahu alhamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihi alkhayr wa huwa ala kulli shay'in qadir kataba Allahu lahu alf alf hasana. Apata mema milioni mtu akisema hivi, aandikiwa mema milioni moja. Mfahamu zile sahali kabisa. Pita bwana pale sokoni ununue mboga hivi kisha uiseme uende zako. Kisha ukipita hivi pita nunua tomato useme. Hata ukipita pia hapo sokoni, ukiingia hapo sokoni pia hii ni dhikri ya wapi? Ya sokoni. Kuna watu waishi huku mna neema. Ukila ukipita pale sokoni omba hii au taje hii dhikri. Wakusanya hasanati nyingi sana. Nyingi hizi milioni. Kisha tena wamaha anhu alf alf sayyi'a, na Allah yuamfutia makosa milioni moja afutiwa. Kwani yako yafika milioni moja? Ikiwa bado imefuta mpaka imbakia, yazidishwa katika nini? Hasanati zako. Warafa'a lahu alf alf daraja, na Allah amnyanyua kwake yeye daraja milioni moja kwa kutaja hii dhikr. Wama kana ata'u rabbika mahdhura. Mtu kusema ajri yote hii kwa hii. Naam, dhalika fadlullah yuti man yasha subhanahu wa ta'ala. Wallahu almas'ul an yu'inana jami'an ala kulli khair wa yahdiyana jami'an sawa sawa. Pengine waweza kusema kwa nini imewekwa hasanati nyingi hizi?
Mara nyingi watu katika masoko wasahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, mara nyingi washughulishwa na dunia. Ndio maana ikaja hii dhikr kutukumbusha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ngumu, wewe jiangalie, utajikuta saa nyingine umeingia sokoni umetoka hii unsahau. Wafikiria tu tomato bei gani na vitunguu na leo kunkuja nini na leo kunkuja kile. Ukitoka umetoka sokoni hii dhikri pia umeisahau. Kwani kwa sababu pale mara nyingi mtu shughulishwa na nini? Na dunia. Wallahu musta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa barakallahu fikum.